Uhai wa binadamu kwa imani potofu. Akaendelea kuhubiri hiyo kila anapopata nafasi. Akawa anawabatiza, akisikia kuna mapacha anawabatiza haraka haraka ili kusudi wasije wakauawa kabla hawajabatizwa. Alifanya vitendo vyote hivyo. Mfalme wa Ukara alikuwa anaitwa Mataba wakati ule, akakasirishwa na vitendo hivyo vya kuharibu mila za Ukara. Akatoa amri kwamba lazima auawe huyu padri. Waliompenda padri wakamnong'oneza, kuna hatari, kuna hatari ya kuuawa. Haikumkatisha tamaa, akasema wacha nife, lakini nitafanya kazi ya Mungu. Padri Mlamba siku moja bila yeye kujua, ukafanywa utaratibu, akawekewa sumu kwenye chakula. Yeye hana habari, anakula chakula pale kwake parokiani, si kwamba alikwenda ugenini. Walipanga mpango mzuri, wakaja wakamtilia sumu pale kwake parokiani, maskini bila kujua akala. Lakini siku ile ile usiku, sijui kesho yake asubuhi, akaanza kusikia tumbo linamnyonga. Watu wa karibu wakaona yale waliogopa yametokea, wakamkimbiza kwa mitumbwi kumleta Kagunguli kwenye hospitali ya kanisa ilikuwepo hapo Kagunguli, wakamkimbiza kumleta pale. Hakukaa hata wiki moja, akakata roho. Padri Mlamba mfiadini, kwa maana ya kuwa alijua yatakayompata, hakuogopa, akaendelea na utume wake. Tunao watakatifu humu ndani ya Ukerewe. Padri Kasisi niliyemtaja mwanzo alifanya mengi ya miujiza ujiza, aliponya watu kwa maji ya baraka tu, alifanya miujiza mingi mingi, lakini kwa kuwa mambo ya Ulaya, watakatifu wa Ulaya huwa mambo yao yanaandikwa, basi yanajulikana kwa wale wenye mchakato wa kupeleka watu kwenye utakatifu, basi wanaingia kwenye mchakato huo. Wa kwetu hawakuingia kwa sababu hawajulikani, mambo yao hayajulikani, mambo mazuri kama hayo. Naomba sisi tusingoje haya, tujue haya, tuendelee kuwaombea watakatifu wetu nyumbani na waita watakatifu waliojitoa maisha yao kwa ajili ya imani, kwa kulinda imani yao. Neno langu kwa leo ni hilo tu, ili tuondoke hapa na ujumbe huo. Vema, tunamkumbuka somo wetu, lakini tuwakumbuke na wale waliofuata matendo yake ambao ni wa hapa kwetu nyumbani. Yule alikuwa wa Ulaya, huyu ni wa kwetu. Tumkumbuke katika sala zetu ili iwe ndio ujumbe tuliotoka nao hapa leo. Asante.
Makofi mengi tafadhali kwa ajili ya mheshimiwa.